Karibu tena katika hii channel ya Mwalimu na Mifumo. Huja subscribe katika channel hii, fanya hivyo, bonyeza hiyo link nyekundu ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata hizi video pamoja na mafunzo mengine yanayohusiana na mifumo mbalimbali. Kwa katika hii sehemu ya hii ni sehemu ya nne ambayo nitaenda kuonesha namna gani sasa unaweza ukapata print out mbalimbali katika timetable yako. Kwa hiyo kama ilivyo ada, katika sehemu ya kwanza tuliona namna gani unaweza kuinstall ile application. Alafu sehemu ya pili tukaona namna gani unaweza ukaanza kutengeneza timetable mwanzoni kabisa. Alafu katika sehemu ya tatu tuliona namna gani unaweza ingiza vipindi na ukakomandi kabisa hii kipindi kiingie wapi na wapi na timetable inavyokuwa. Kwa hiyo katika hii sehemu ya nne tutaenda tutaangalia namna gani sasa vipindi tayari tumeshazigenerate. Sasa tunataka tu print timetable kwa ajili ya kuzibandika, pia kwa ajili ya kuwapa walimu. Kwa tuliona hapo kisha test hivi timetable imesha be generated, basi unaweza ukastart kugenerate timetable, na ukisha generate timetable basi una uwezo wa kuja kwenye file then kwenye print out. Ukishakuja kwenye print out, basi timetable inakuwa kwa staili hii hapo unayoiona. Sasa hapa nitaenda nitaelezea vitu viwili katika video hii. Kitu cha kwanza nitaelezea namna ya kuseti hizi fonti unaoziona humu, kukuza maandishi, kubadili aina ya maandishi na kufanya vitu vingine. Alafu kitu cha pili nitaenda nitaonesha namna gani sasa ya kuanza kuprinti hizi timetable. Kwa twende tuone, hii ni general timetable, labda ni kwa form 1A. Sasa unafanya setting sehemu moja, sehemu nyingine zitabadilika automatic. Kwa mfano hapa juu pana jina, ili jina hizi font unaweza zibadilisha, kwa maana unasogeza hichi kikasa hapa, uki right click hapa itakuja hivi. Ikija hapa imeandikwa Rainel Sekondari, ndio ile ya juu. Font yake kama unataka kuongeze basi unaongezea hapa, ukiweka bold basi inakuwa bolded. Kwa mfano hapa ina 3.3, naweza nikaweka mfano hapa niweke font ya 8 nibonyeze OK. Basi hili jina unaona hapa limefanya nini? Limeongezeka ukubwa, lakini limeleta effect huku chini kwenye form 1A. Kwa bado nikibonyeza hapa header font hii ndio ile ya form 1A, naweza na yenyewe nikaibadilisha hapa. Hapa ina 7, naweza nikaweka ile 5, ndio ile ya mwanzo ya form 1, then nabonyeza OK. Alafu na hapa naweka OK. Naona hapa bado ni ndogo kidogo, imeingiliana huku chini, kwa maana kumbe hili jina hili la sekondari naweza nikalipunguza font hapa kutoka kwenye 7, let's say hii font yake hapa tuandike, let's say tuandike na yenyewe tuandike ngapi? Tuandike 6 kamili, tubonyeze OK. Alafu hii font ya hapa juu na yenyewe yes, ipo 6.3, alafu tuweke OK. Tukiweka OK, naona hii imekubali hapo. Pia hata vipindi hapa period 1 period 2, uki right click hapa unaweza badilisha print timetable intervals font time. Hapa fonti za muda unaweza zibadilisha, mfano naweza nikawekea bold hapo. Unaweza badilisha aina ya mwandiko pia, ukaangalia utumie mwandiko upi, alafu unabonyeza OK. Ukibonyeza OK hapa, ukiangalia muda umebi bolded. Hizi period 1 period 2 na kuendelea na zenyewe, uki right click hapo na yenyewe unaweza ibadilisha. Sasa twende hapa kwenye masomo pia hapa, kwa mfano hizi Kiswahili, jina la mwalimu, naweza nika right click hapa. Hapa Hapo utacheza na somo. Mfano somo hapa limekaa katikati, that's why hichi kipo katikati. Nikibonyeza hapa basi itakaa juu. Ukishabonyeza hapo limekaa juu, ukileta kwa hapa chini litakaa chini, ukileta hapa litakaa mwanzo, ukileta hapa litakaa katikati mwanzo, hapa litakaa huko, hapa litakaa katikati. Kwa hiyo tukibonyeza okay, basi masomo yote yatafanya hivyo kama unavyoona hapa. Hivyo hivyo nabonyeza hapa kwenye subject hapa, naweza nikabadilisha font yake hapa. Badilisha font hii hapa, naweza nikabonyeza hapa afu nikaleta kwamba font nataka, let's say hapa nataka font iandike. Unaona hiyo? Hiyo sio nzuri sana. Naweza nikabadilisha hapa font, let's say hiyo. Alafu nabonyeza hiyo. Basi font ya masomo yote hapo itabadilika kama unavyoiona hapo, mpenzi mtazamaji. Kwa ukifanya hivyo basi kote unafanya editing moja tu, huko kote itakuwa tayari imeshabadilika kama unavyoziona hapo. Kwa hiyo kumbe, kwa maana hiyo kumbe, nikirudi hapa mwanzo tena huku, unaweza edit hata hapa hapa. Twende. Niki right click tena hapa, hapa mwanzo ni subject, hapa ni jina la mwalimu. Kwenye jina la mwalimu pana set nyingi, teachers, kuna full name. Mfano nikiweka tick kwenye full name, it means litaandika hapa kwenye somo jina lake la mwalimu litaandikwa yote. Kwa hiyo nikibonyeza okay, basi timetable itakuwa na majina ambayo ni full kama unavyoiona hapo. Niki right click tena hapo hapo naweza nikabadilisha font. Nimeona font hiyo ni kubwa mno hapa. Hapa font yake ni 20. Nitaweka let's say 13 font ya jina. Alafu nitaweka bold, pia ni italic. Ukitoa hapo maana yake utatoa italic. Bonyeza itakuwa bolded, pia ni italic. Bonyeza okay. Alafu na hapa nabonyeza okay. Kwa utakuta majina ya walimu yapo kwenye timetable kama inavyoonekana hapo. Vile vile kwa ukihitaji utoe majina basi it means hapa kwenye full name unatolea tick ilikae hapo short name. Kwa full name unaweza ziacha hivyo. Kitu kingine hapo, na jina la mwalimu naweza ukibonyeza hapo litakaa katikati, ukileta huku litakaa pembeni, ukileta huku litakaa pembeni, ukileta huku litakaa pembeni, kwa huku hapa litakaa juu. Kwa hiyo na yenyewe unaangalia jina likae sehemu gani. Umeona? Baada ya hapo unabonyeza okay. Kwa jina kama unavyoona hapo. Kwa timetable hapa zipo aina nyingi. Hii hapa tumeiangalia ni timetable ambayo inaonyesha ni ya kila darasa. Ukibonyeza hapa pana timetable nyingine. Hii hapa ndio hii hapa ya kila mwalimu utaiona hapa. Hii hapa. Kwa na yenyewe kama ipo hapa unaweza na yenyewe iwekea rangi rangi. Mfano hii timetable ya kila mwalimu hii hapa. Ili uwekee rangi rangi unabonyeza kwenye colors hapa. Ukishabonyeza kwenye colors hapa, tunabonyeza hapa print in color. Alafu unabonyeza hii hapa okay. Tayari kila mwalimu anakuwa na rangi yake. Kwa hiyo unabonyeza next, next, next kama unavyoona hapo, kila mwalimu na rangi yake kama unavyoona hapo, print in colors kama ulivyoziona. Kwa hiyo pia hapa hapa pia hii ya mwalimu na yenyewe setting zile zile. Mfano nikibonyeza hapa naweza wa kuedit hapa hapo, naanza full name, ndio ipo full name. Kwa maana ukitoa hapa jina la somo hapa halitakuwa full, itaandikwa kwa kifupi. Hapa naandika jambo refu. Kwa hiyo hapa naweza tukatumia kwa ufupi. Je, nijiandike ili hapo mwanzo au katikati au mwishoni huko? Kwa ipo hivyo. Alafu font yake hapa kama hapo unayoona ni ndogo, tunaweza tukaongeza kidogo hapa. Kwa mfano ipo 10, tukaandika hapa 15, then tukabonyeza okay. Alafu hapa mbele ni teacher. Je, jina la mwalimu lijiandike hapo? Kwa kuwa hii ni ya mwalimu unaweza acha, lakini ukisema iandike hapa jina basi litajiandika hapa chini. Lakini je, hiyo full name? Yes, full name na lenyewe litajiandika hapo, lakini kwa sababu hii ni timetable for each teacher, nafikiri ukitoa tiki hapa jina lisiwepo, it means kila mwalimu anakuwa na ratiba yake, akiona pale ni ya kwake.
Je, class na yenyewe ijiandike kama hii imeandikwa form 4A hapa. Kwa form 4A imejiandika, ukitoa hapa basi itajitoa hiyo, itaandika tu basic mathematics. Kwa tukisema class inajiandika hapo, then ikae wapi? Hapa chini, ikae hapa au ikae huku chini? Na yenyewe font vipi? Font tunaweza tukabadilisha hapa mwandiko, ukasema hapa labda uwe huu, alafu hapa tunaongeza hapa tuweke 17, alafu tuweke okay, na hapa tuweke okay. Kwa kama mnavyoiona timetable inakuwa hivyo, ambayo na yenyewe unaweza ukaprint. Kwa maana kumbe hata hapa unaweza pa click ukaedit, mfano hapa prefix teacher, teacher, teacher yao. Kwa hapo unaweza ukabadilisha hii teacher ukaandika hapa kwa herufi kubwa ili ianze hapa kwa herufi kubwa hapa. Kwa ukiandika hapa kama unataka iwe kwa herufi kubwa au ukatoa kabisa hapa. Tukifuta hapa basi itakuwa itabaki kama ilivyo. Let's say tubonyeze okay. Teacher. Unaona imeandika teacher hapa. Kwa maana kwa tunaweza tukabadilisha hapa teacher tuka prefix. Tukitoa hapa inaandikwa tu hivyo. Rainier Sekondari ya sasa hapo unaona tumekitoa nini hapa? Turudi hapa. Ukibonyeza hii print prefix, ukiweka okay, imeshajiandika teacher. Simo, hao walimu ndio hao. Kwa hiyo hapa tukitoa tiki hapa, kwa hiyo neno teacher halitakuwepo. Kama halitakuwepo basi itajitokeza tu hiyo Rainier. Kwa hiyo timetable zote zitakuwa hivyo. Ukibonyeza hii, ukibonyeza hii, ukibonyeza hiyo, inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo na hapa setting ni zile zile. Kwa hiyo vile vile hapa huku mbele kwenye class na yenyewe tumeona class ndio ile. Group hizi hazipo, kama kwenye timetable imeseti group basi zitakuwepo. Then nabonyeza okay, timetable inakuwa hivyo. Kwa bado tu kwa hapa, hii hapa hii unaweza ukaiprint. Sasa utaprintije hapa? Unabonyeza hii print. Baada ya kufanya setting zako unabonyeza hapa print. Baada hapo inahesabu hapa, ikifika 0 hapa basi ndio hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye printer na printer itaprint hii timetable yako. Let's say continue hapa. Bonyeza continue all pages, unabonyeza okay. Kisha bonyeza okay, basi printer ina print. Yes, printer hapo ita print. Kwa ukija hapa tena pana timetable nyingi. Hii hapa ya each teacher ndio tumeona, each class ile ya mwanzo. Then kuna summary timetable for classes, hii hapa hii ndio ya general ambayo ukiclick hapa na yenyewe utaiona ipo hapa hivyo. Kumbe na hii na yenyewe pia unaweza ifanyia setting. Mfano ukibonyeza hapa hivi itatuleta full name ya subject, teacher na nini, kwa zote zipo vile vile. Uweke upande gani, huku au huku au wapi. Kama mnavyoona huku inabadilika, uweke hapa inashuka, uweke hapa, uweke hapa full name na yenyewe hivyo hivyo. Kwa hii hapa hii kama unataka na class iandike from geography from 1A hivyo hivyo, lakini ya general unaweza iacha kwa sababu tayari kule mwanzo kuna nini, huku mwanzo tayari imeandikwa ni form 1A. Kwa ipo hivyo ya general. Na hizi rangi pia unaweza bonyeza hapa kwenye color. Ukishabonyeza kwenye color hapa, print in color, that's why imeweka color. Nikitoa hapa rangi zitatoka, then nabonyeza okay. Kwa nikibonyeza hiyo basi kama mnavyoona hapo itatoka ratiba ambayo haina rangi. Kwa kama mna printer ambao ni colored, ni vyema, ni vizuri zaidi mkaprint ikiwa kwenye color. Kwa utabonyeza kwenye color, then kwenye color utabonyeza hiyo hapo, utaweka okay, iweke rangi. Kwa maana kila mwalimu hapo ana rangi yake, kila mwalimu ana rangi yake. Mfano naona geography hapo rangi inafanana hii, rangi inafanana hii, math nyekundu, math nyekundu, math nyekundu, math nyekundu. Kwa hiyo kila mwalimu na rangi yake. Kumbe baada ya general ile kuna muda unaweza print, sema zipo nyingi unaweza zicheki hapo.
Kingine cha ambacho utakitumia sana ni hiki lesson grid. Lesson grid ukibonyeza hapa itakuleta hapa, na wenyewe let's say tuweke in colors, print in colors, then tubonyeze okay. Kwa kama unavyoiona hapa lesson grid, na yenyewe hii inakuonyeshea kila somo lina vipindi vingapi kwa wiki kwa kila darasa. Kwa ukiona kuna somo lingine vipindi ni vichache wakati lingine ni vingi, ujue kule ni inakuonesha, kwa maana inakuwa ni rahisi kwako kwenda ku edit. Kwa kama unavyoona hapo, hiyo ni lesson grid ambayo mtaaluma unaweza itumia, mkuu wa shule unaweza itumia ili kuonesha wapi vipindi vimezidi, wapi vipindi vipo pungufu, uweze kuongeza. Baada ya hapo utaenda hapa chini, ndio ni nzuri zaidi ya kuprint timetable kwa ajili ya kila darasa ni hii hapa ya chini. Ukiklik, kwa nini nasema hii ni nzuri? Kwa sababu tayari hapa pembeni pia tena inaorodhesha kwamba vipindi vya civics vipo vingapi, history vipo vingapi na vyote vipo vingapi. Kwa hiyo hii hapa ndio nzuri zaidi kuliko ile ya mwanzo. Pia hata hapo unaweza fanyia editing. Mfano hapa niki right click hapa nabonyeza hii ya chini table timetable setting. Kwa ikileta bado vile vile kuna subject, kuna print full name ambayo na yenyewe unaweza ibonyeza full name, lakini hapa tuweke print full name, hapa full teacher, yes unaweza ifanya, lakini hii font tunaweza ipunguza kidogo kutoka kwenye 14, let's say tunaweza tukaweka 10, nabonyeza okay. Pia hii font na yenyewe unaweza ibadilisha, kama ni class pia unaweza ifanya hapa, lakini kwa sababu tayari hilo ni darasa la form, let's say tukiweka hapa inaweka form 1A. Sasa kwa kuwa hii ni timetable moja kwa moja ni ya darasa la form 1A, sio lazima sana kuweka hii class. Kwa tukibonyeza okay, basi timetable itakaa kwa style hii. Baada ya hapo, kwa hii hapa ya form 1A, kwa ukiendelea hapa form 2, hii form 3, kwa ratiba zote za kila darasa zitapangana kama unavyoona huku, vipindi vimeshahesabiwa, vinaandika kila kitu kama unavyoziona hapo, mpenzi mtazamaji. Kwa hii hapa ni la timetable ya kila darasa ambao na yenyewe ukija kwako kwenye printer then print hapa itatoka ratiba za madarasa yote ambayo uliyasajili kule mwanzo. Kwa na yenyewe itahesabu, ikimaliza kuhesabu ita print. Ikisha print basi kila mmoja atakuwa na copy. Hapo inaendelea kwamba print all pages, utasema okay. Kwa basi ita print karatasi zote. Achilia mbali hiyo, kwa kuna timetable pia hapa chini ndio nzuri zaidi pia kwa ajili ya each teacher. Kwa ukibonyeza hii hapo utapata timetable ya kila mwalimu na yenyewe ipo kwa style hii. Kama haitakuwa na rangi na yenyewe na right click hapa then table setting ya chini hapa. Ukishabonyeza hapo basi unaweza set hapa full name ya teacher au no subject hapo teacher una haja ili unaweza ukaweka, lakini kwa kuwa kila mwalimu na ratiba yake, sio hata usipoitoa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hii hapa ni timetable kwa ajili ya walimu ambao na yenyewe hizi rangi kama haina rangi unaweza bonyeza hapa kwenye colors then utaweka tiki hapa. So tayari na tiki, nikitoa tiki nikirudi huku maana yake hizo rangi zitakuwa naona. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo. Let's say hii hapa command imejileta changes. Sasa naweza nikasema yes, itatuambia itatoa rangi hapa. Kumbe kwa nikirudi tena hapa alafu nikiwekea tiki hapa rangi ijiweke kwenye kila timetable. Yes, hiyo rangi tayari imeshajiweka hapo. Kwa kila mwalimu atakuwa na timetable yake. Hapa juu pia hii heading unaweza uka edit. Hii hapa hii kuna sehemu tuna editia hapa. Kuna kumodify structure hapo, mfano kuna teacher. Sasa hizi nitaelezea kwenye video nyingine, kwenye video part nyingine. Let's say kwa siku ya leo nielezee hiyo vitu. Kwa hivyo ni namna ambavyo timetable unaweza ukaiprint.
Ukaiprint kwa style hiyo. Kwa hiyo timetable zako nyingi zipo hapa, ndio hivyo unaweza ziona timetable kwa kila aina. Kwa timetable zipo nyingi kwa kila aina, unaweza ziona huko. Kama unaona zitakufaa unaweza ziprint zote, lakini main timetable hapo kuna ile timetable kwa ajili ya kila darasa, alafu kuna timetable kwa kila mwalimu, alafu kuna timetable ile ya general, then kuna timetable ile ambayo inaonyesha idadi ya vipindi kwa kila darasa. Zile ndio summary kuu na ni mama ambazo unaweza zitumia. Kwa hivyo ndio namna ya kuprint hizi timetable. Kuna muda unaweza ukasave as a PDF then kila mwalimu akawa na soft copy. Kama kwa uta print utazisave as a PDF, kila mwalimu akawa na soft copy kwenye simu yake, ukamtumia akawa nayo kwenye simu pia akafanyia. Mfano wakati una print hapa, ikija hapa kwenye printer, kuna muda haita print, inaweza ikagenerate moja kwa moja PDF ukasave ile PDF. Then ukishai save unaweza share kwa walimu wakawa na soft copy. Ukishakuwa na soft copy basi unaweza print pia akawa na soft copy. Kuna muda anatumia kwenye simu, kuna mwingine anakuwa nao ile ile ya kwake. Hapa ikija hapa hivi, ikija hapa kabla haija print inataka tu save kwanza, then unaweza kwa uka save as a PDF then ukaendelea. Namna ambavyo unaweza ukaseti print out za hizi timetable. Please, kama huja subscribe hii channel usubscribe kwa ajili ya video mbalimbali na mafunzo mengine. Na hii ni part 4, kwa maana kama hujatazama part 1 uweze kupitia part 2 namna ya kuanza ku generate timetable, upitie part 3 namna ya kuingiza vipindi, tafadhali upitie. Then hii ni part 4. Nitazidi kuongeza part nyingine ili tuweze kujua namna gani mfumo wetu huu unafanya kazi. Asanteni sana na karibuni tena.